You're bombing like a bomb with Giant Man.
Msanii Trey Songz amefunguliwa mashtaka kwa kosa ambalo alilifanya mwaka 2013 kukiweka kifua cha mrembo wazi, yani kuyatoa matiti yake katika pool party ambayo alikuwa anaifanya huko nchini Marekani bila idhini ya mhusika. TMZ ametoa taarifa hii siku ya jana, yani wiki hii ya Ijumaa, ambapo imeelezwa kuwa msanii huyu mwenye umri wa miaka 38 kwa sasa, ambaye mwaka huu wa 2023 alikuwa kwenye shitaka ambalo alikuwa akidaiwa fidia dola milioni 25 na mrembo ambaye alidai kuwa alibakwa na msanii huyo mwaka 2016, lakini shitaka hili ikawa limefutwa, ni limetupiliwa mbali, na ni kutokana tunakuwa mhusika ama mhanga alichelewa kufungua shtaka hilo nje na muda kisheria. Sasa mrembo aitwaye Jane Doe ni jina ambalo tunasema ni anonymous name, yani jina ambalo anapatiwa jina fake kwa ajili ya ulinzi kwenye shtaka ambalo amemfungulia msanii huyo. Sio yeye tu, ni Trey Songz, lakini pia management yake, wasimamizi wakuu wa production company aitwaye Kevin Rice pamoja na Atlantic Records, yani utatu huo Trey Songz Production Company husika pamoja na Atlantic Records, amedai ya kuwa Atlantic Records pamoja na Kevin Rice wamehusika moja kwa moja kwa namna moja ama nyingine kwa tukio ambalo lilitokea mwaka 2013 la msanii huyo kuchukua kitendo hicho, yani kumfungua kifua chake kuiacha maziwa wazi, na ni kutokana kuwa walikuwa katika eneo hilo, lakini hawakuwa responsible kuhakikisha kuwa wanamzuia msanii wao kuweza kufanya vitendo hivyo, kwani walikuwa wanafahamu kabisa maybe ndizo tabia zake ambazo amekuwa akizifanya. Katika documents hizi ambazo zimekuwa obtained na TMZ, imeripotiwa kuwa mwanadada huyo alivuliwa utu wake, na ni kutokana na kuwa baada ya tukio lile siku kadhaa mbeleni aliamua kuacha kazi ambayo alikuwa anaifanya, na hii ni kutokana kuwa video hii ilikuwa imesambaa kwa muda ule na hivyo kumpelekea kumuumiza kihisia, kumwathiri kisaikolojia, na hii ni kutokana tu na unyanyasaji huo ambao alifanyiwa na Trey Songz huko Foxwoods Liquid. Ilikuwa ni siku ya Jumapili kwenye pool party ambayo msanii huyo alihusu na watu wengine akiwemo huyo mrembo. Sasa kwenye shtaka hili baada ya miaka 10 kupita, yani baada ya mwaka 2013 kutokea na kisha mwaka huu 2023 wiki hii kufungua shtaka rasmi, mrembo huyu anadai fidia kiasi cha fedha dola milioni 10 kutoka kwa msanii huyo, na hii ni kutokana tuna uharibifu ambao ameufanya kwa kitendo ambacho alimfanyia kuyaweka maziwa yake wazi, lakini pia tukio hilo kuchukua na kamera na hivyo video kuweza kusambaa. Hii inakuwa sio mara ya kwanza kwa msanii Trey Songz kukutwa na makosa haya, hasa unyanyasaji wa kingono kwa wadada. Mwaka 2022 mwezi Februari alifunguliwa shtaka jingine ambalo kuna mrembo alidai kuwa mwaka 2016 alitaka kubakwa na msanii huyo, tena kutaka kuingiliwa kwa nguvu kinyume cha maumbile. So huu ni mfululizo wa makosa ambayo Trey Songz yanamkabili kwa sasa. Kiasi cha fedha dola milioni 10 ambacho anadaiwa kitokea amekutwa na hatia kesi hii ni sawa na pesa za Kitanzania bilioni 23. Hii hapa ni SnS Media. Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500. Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.